Makamu Mwenyekiti CCM Zanzibar, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amezungumza na kumshukuru Mwenyekiti wa CCM Taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wajumbe wa mkutano mkuu CCM Taifa kwa kumchagua kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar katika mkutano mkuu wa 10 wa CCM Taifa.
Kupokezana uongozi ni takwa la kikatiba, lakini pia ni utamaduni mwema tuliorithishwa na viongozi waasisi wa chama chetu ambao ndio waliotuwekea misingi hii imara. Napenda nikuhakikishieni wana CCM wenzangu kuwa nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kukidhi matarajio yenu katika kutekeleza wajibu wangu katika chama chetu. Natumia fursa hii kukupongeza kwa dhati Mheshimiwa Rais kwa kuchaguliwa kwa ushindi wa kishindo kuendelea kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Aidha, nampongeza Comrade Abdulrahman Kinana kwa kuchaguliwa tena kuwa makamu mwenyekiti wa CCM kwa upande wa Tanzania Bara. Kwa hakika ushindi mkubwa mlioupata umetokana na kigezo tulichonacho wana CCM kuwa kazi mliokuwa mkiifanya tumeridhika nayo na hivyo mnastahiki kupewa tena fursa hiyo ili kazi iendelee. Ahadi yangu kwenu kwa niaba ya viongozi wenzangu wapya tuliopata ridhaa ya kuchaguliwa na wana CCM wenzetu kwenye uongozi, tutakupeni ushirikiano wa kutosha ili kuhakikisha chama chetu cha Mapinduzi kinazidi kupata mafanikio. Waheshimiwa viongozi na wajumbe wa mkutano mkuu, ni dhahiri kuwa uongozi huu mpya wa Chama cha Mapinduzi ndiyo tegemeo la wana CCM, wapenzi wa CCM, wa Tanzania na wapenda amani kwenda kuongeza kasi ya maendeleo. Kwa wana CCM, uongozi uliochaguliwa ndio timu ya ushindi ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa mwaka 2025. Kwa mnasaba huu, lazima tujipange vizuri kuanzia sasa na tufahamu kuwa uchaguzi ni maandalizi. Tuone ni kwa namna gani Chama cha Mapinduzi kitakavyoweza kutimiza ahadi zake za uchaguzi na kufanikisha utekelezaji wa ilani kwa ufanisi katika muda uliobaki hadi kufikia mwaka 2025. Kadhalika, tuone ni kwa namna gani CCM itaendelea kubeba matumaini ya wananchi wa Tanzania bara na Zanzibar ili waweze kutuchagua tena katika uchaguzi mkuu ujao. Katika kufikia malengo hayo, mimi nikiwa makamu mwenyekiti wa CCM mpya kwa upande wa Zanzibar, nina dhamira ya kufanya juhudi kubwa katika utendaji wa chama chetu. Jitihada hizo zinalenga kuongeza kasi ya utendaji na kuleta ufanisi katika shughuli za chama chetu. Ombi langu kwenu, mnipe ushirikiano ili kwa pamoja tuweze kuongeza ufanisi na kuleta maendeleo zaidi ya Chama cha Mapinduzi.